Hunavoya madzo. Higo mai. Nasema sisi ni Mijikenda. Tena ndani yetu kuna Mtaita, Mpokomo, kuna Mbajuni. Tena ziko mbari nyingine ndogo ndogo ndani ya kisiwa hichi cha Kaya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna uzima katika roho na katika mwili. Kilichotufanya tusimame hapa leo ni kwamba kuna watu ambao huingia mitaani kutafuta kura zetu sisi, tuwapandishe cheo wakalie viti, kisha halafu baadaye warudi watuume. Sasa hivi kuna jambo ambalo linafanyika hapa ndani ya Kaya Rabai. Sisi ni Warabai. Kaya hii Rabai ni nne, ni kaya nne zenye ziko Rabai. Kuna kaya Phokera ambayo ndio hii mji mkuu, kuna Mdzimiru, kuna Mdzifimboni, kuna Mdzimuvya. Hii miji minne, mji mkuu ni huu ambao sasa hivi tumesimama. Tokea mwanzo miji hii ilikuwa inaheshimiwa vizuri sana, lakini serikali yetu ya Kenya imekuja kuleta ulinzi hapa kwetu kisiwa chetu cha Kaya, na imetuwekea mfumo mzuri kwamba tupige kura, tuweke wabunge, tuweke makansela, kisha kuna wazee wa mitaa. Ajabu, sisi wanakaya tumefanya tu kushtuka, kaya yetu inafyekwa, imetiwa moto. Tukiuliza tunaambiwa ni mbunge Kenga Mpe alitoa yeye ruhusa ya kwamba patengenezwe uwanja watu wacheze mpira. Yaani mlima mtakatifu wa Kaya Phokera, Kenga Mpe, ubunge na ubunge wako unasema ifyekwe watu waje wacheze mpira. Yaani sisi wananchi wako unatushangaza, mbunge watushangaza, kwa sababu kunayo milima mitakatifu kwa wenzetu, na watu hupanda ndege hapa wakaenda kuiangalia. Kuna mlima Hira, mahali ambapo Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alikutana na Jibrili huko pangoni. Inaheshimiwa hata leo milima hiyo. Lakini Waarabu, Mwarabu mmoja apate cheo cha kiserikali, achukue wananchi awapeleke mlima Hira, awaambie fyekeni hapa mtengeneze uwanja mcheze. Ni watu wenzako wanaweza wakavifanya, ama ni wewe tu ndo unaona bora ufanye hivyo? Na umefanya hivyo ili upate sifa kwa Warabai ama ili uchome Warabai? Ili upate sifa kwa wanakaya ama ili uchome kaya? Sasa sisi wanakaya tumesimama tukikwambia kwamba milima ya kwa wenzetu inaheshimiwa. Kuna mlima wa Mizeituni, mlima Sinai, milima mingi tu, Herimoni. Lakini hii ya kwako, ambapo kama mambo yamekuwa vibaya kwetu, tunaingia tunamuomba Mungu, Mungu analeta neema yake. Mbunge Kenga Mpe, umeamrisha watu pesa, sijui zilitoka wapi, ni serikali tu, na serikali haina kosa, imepeana pesa ya maendeleo, lakini ukaona bora ulime kaya. Na kule kuna viwanja vingi tu, sehemu ambako ni mashamba madogo madogo, sehemu ziko flat, kuna kwengine hata hakulimwi kabisa. Ukaona bora kaya ilimwe ili patengenezwe uwanja, yaani watu waje wakipepeta mpira. Ofisi ya chifu iko ndani ya kaya, ile shule ya Chang'ombe iko ndani ya kaya. Lakini kuna utaratibu fulani ulifanywa hizo siku za nyuma, ikatolewa ile sehemu ndogo tu pale ya kwamba ofisi ifanywe na shule nayo pia ipate nafasi, kwa sababu ya maendeleo ya hapa kwetu. Haikuwa kwamba watu wazidi kulima kaya kwa sababu ya maendeleo. Lile ni kosa lilifanywa na kukafanywa tambiko kwa sababu ya kuzimazima angalau. Halafu mkaonaje hilo jua kali vile ambavyo lilichoma? Sasa hivi ni uwanja, kumeongezwa sijui ni eka ngapi, sijui 150 bai ngapi, sielewi, lakini eka karibia 4 hapa zimekatwa miti, pamechomwa, patengenezwe uwanja. Kesho patatikana hospitali. Mlima unaisha huo, na ni mlima wetu mtakatifu, mjue ndo mahali tunapofanyia maombi yetu. Angalieni binti zetu wanatoka hapa wanaenda Uarabuni, ugaibuni kule kufanya kazi ya utumishi, kazi za nyumba.
Wengine wanafika kule wananyonyesha mbwa, hiyo haizuru. Anaenda na yaona kule, akifika huko hasemi, lakini madhara yanawapata kule. Wengine wanarudi huku wakiwa kwa sanduku, wamekufa. Ukiuliza unaambiwa oh, alipatikana na bosi wake akauawa na bosi wake wa kike. Ukifuatilia zaidi unaambiwa hata yeye mwenyewe alikuwa amedhulumiwa kimapenzi kisha akauawa. Mambo yanaudhi, kana kwamba sisi ni mbwa wale wa kutupwa kabisa. Lakini shida inatoka wapi? Inatoka hapa, mlima wetu mtakatifu, milima yetu mitakatifu na mila yetu ile ambayo tungeliifuata kumuomba Mungu ili atutie nguvu, tumeacha. Tumekuwa wadhaifu, hatuna mtetezi. Ndiyo maana binti zetu wanatoka hapa na wanapata mateso Warabuni. Wanakuja hapa wengine wakiwa wako kwa sanduku, wengine wanakuja wazima, lakini wamepigwa tena wamedhulumiwa, hawajalipwa. Hii inatokana na nini? Hatuna nguvu, hatuna mtetezi, hatuna utisho wa aina yoyote. Tulipogundua namna hiyo, tukaamua kuwe mvua kuwe jua, mila irudi. Na huu ni mwito wangu mimi kusema hivi, mahali popote palipo na Wamijikenda, palipo na Mtaita, Mpokomo, Mbajuni, hebu rudieni mila. Turudieni mila yetu, kwa sababu hiyo ndiyo nguvu yetu na ndiyo ulinzi wetu. La sivyo, adui ataingia atufanye lolote analotaka kutufanya, na hatutaweza kumdhibiti, atatudhulumu, tutabaki kulia. Ile nguvu, utisho, yale mashaka ambayo yangelimbabaisha adui akakimbia asiweze kukudhuru, tunadharau sisi wenyewe. Lakini kuna utofauti gani? Wenzetu kule wanapanda milimani wanaomba, tena wanazitaja koma za kwao. Sisi kwetu tumeambiwa tusipande huku milimani, maana ni shirki. Hilo tumelikataa. Lakini tumekuja kukasirishwa kwa sababu ikiwa mlima mtakatifu mtaufanya hivi, kumebaki nini sasa huko? Katika mila yetu sisi kuna mahali hapo tunatupa magonjwa. Pale mahali tunapotupa magonjwa, moto umefika hapo, pameteketezwa. Huo mti ambao tukishalima kaya tunakuja mpaka tumalizie kutupa magonjwa, umekatwa huo mti. Yaani hata hamna haya, yaani Warabai hamna haya. Yale mashaka ambayo yalikuwa yashawapata, jua linawaka, minazi na katika vilele inakufa na hamjui shida inatoka wapi. Sisi tukafanya bidii juu chini, tukamuomba Mungu angalau sasa hivi, hata tulikuwa tunatazamia mvua, msimu wa mvua ukifika inyeshe vizuri tupate chakula. Tumefanya tena balaa nyingine hii. Basi sisi ikiwa serikali ya Kenya itatenda haki, habari za huu uwanja hapa hatuzitaki. Tulikuwa tunaomba hapa mahali paachwe vile palivyo, parudishwe miti. Serikali itoe bajeti ya pesa hapa, parudishwe miti. Na ikiwa hawatafanya hivyo serikali, basi Warabai wenyewe tusaidianeni, Waduruma tusaidianeni, Wagiriama, kaya zetu zirudi sawa. Hatushindwi na kupanda miti hapa, mikanju na mitomoko. Tuparudishe msitu hapa. Habari za uwanja hiyo tumekataa, ili angalau Mungu arudishe ile rehema ambayo sasa hivi ni jua. Angalieni wamama wanazaa kwa maoperesheni, angalieni mara mtu barabarani ametoka mzima anaenda anagongwa na gari hovyo hovyo tu, mara amepanda juu ya mnazi ameachilia, amekuja chini, yeye amekosana na ng'ombe amekufa hovyo hovyo tu. Watoto wadogo wako na presha, magonjwa yanaachiliwa hovyo hovyo tu, yanaingia miilini mwa watu. Hamuoni Mijikenda? Hamuoni hiyo? Wanakaya, hamuoni kwamba kuna mahali panakoseka? Sasa basi, hapa mahali habari za uwanja, mbunge wetu tunakuheshimu, Kenga mpe, wewe ni mbunge wetu, lakini tunakuomba utusamehe. Huu uwanja hapa uachike, utafutwe mahali pengine, hata sisi nasi tutakuja cheza, lakini si kaya. Mradi mzuri mahali ambapo hapastahili tunaukataa, na tunaomba tuheshimiane. Tafadhali, kama kuna neno linatakana lifanyike, angalia wale wenyewe, uende ukakutane nao, wakikubaliana nawe mfanye, lakini si ghafla tu wanakaya tunashtuka kaya yetu inachomwa moto, inakatwa katwa. Hii ni dharau, tumedharauliwa. Lakini nataka niwaambie hivi, ikiwa mlisikia kuna simba wa Yuda, leo nawaambia simba wa Yuda yupo na kuna simba wa kaya.
Simba wa Yuda ni wa mawinguni na mbingu, lakini simba wa kaya ni wa ardhi, misitu na bahari. Na kwa sababu wa Yuda ananguruma, wa kaya naye lazima wangurume, halafu ni mtu na ndugu yake. Hayo maneno nimekwambia, halafu yatie akilini. Wewe Mrabai unayenisikiliza, ikiwa ukabila nyingine lakini umeingia hapa kaya kuja kukatakata miti, ujue umeumia. Ujue umeumia, kwa maana hapo ndani ya msitu huu wa kaya kuna simba ananguruma. Hamjamsikia nyinyi?
Namsikia.
Wale ambao wamemsikia na wale ambao hawajamsikia, huwa kuna wakati fulani simba ananguruma hapo na hata sisi wenyewe hatujamuona. Na zile ndoto ambazo sasa hivi zinatukujia sisi, acheni tafadhali, acheni. Hii ndo nusura yenu. Acheni kukata hapa mahali, acheni kutengeneza uwanja hapa mahali ili muwe wazima, la sivyo mtapata shida tena, mmejichoma nyinyi pamoja na wana wenu. Maana sisi tunamuomba Mungu usiku na mchana. Tunahofia kaya ikiisha, mtakuja cheza mpira hapa kwenye tosi zetu, mtakuja piga mpira hapa kwenye vipara vyetu, kwa sababu mtakosa kabisa mahali pa kudundisha mpira mpaka mje mdundishe vichwani kwetu. Kumbe hata adabu hamna. Warabai, yani unaingia unakata mti ndani ya kaya na umrabai. Yani wewe hata ukiambiwa, yani kwa mfano mtu aje nyumbani kwako aje akwambie nakupa pesa uporomoshe hii nyumba yako alafu uanze tena kuijenga, unapokea wewe? Wala huwezi mwambia hizo pesa nazitaka, lakini huo mradi ndo sio. Angalau kaonekana una akili. Mudzisimilani, huchisimila, hunavoya madzo, higomai, hai hai koma hai.